Kabra tu kadogo tu hivi na kathong.
Halo.
Sasa matako sasa ndio inaenda sasa ikiwa sasa ni unaenda ukiwatetemeshea huko. Sasa wewe ndio unajiuza. Uongojee ati mtu akujia kutaja, wewe ndio unaenda kumtaja. Sasa hadi nikifika tu kwa ile pool, nakwambia sasa nakaa yakuza. Naona sasa kila mtu tunatoshana. Sioni ugumu. Hadi nikifika sana masaa ya kutoa kwa kabra, siogopi. Unazunguka ukidance nini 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 nini, sasa unatoa sasa hadi hiyo thong. Unaitupa hadi na mguu. Infection huo nimegonjeka. Hadi unaweza kaa hivi ujikune huku lips, lips inakaa hivi. Hata suruali kuvaa ni tricky, ni ushinde tu na kaleso tu hivi kama umejifunga. Na nikitoka tu hivi kwa mlango naambiaje tu Mungu, nikitoka tu hapa wewe ndio unajua mbele venye kunakaa. Kama kuna soro yote mbele yenye iko mbele yangu, izuie. Ndambeba hivi kwa mgongo, tumezunguka nao. Ndakuja nikupate nione uko smart na kutaja. Mambo, subayadi watoto wangu chakula.
Ni aje mama?
Poa.
Umeoleka?
Hapana.
Uko na watoto wangapi?
Watatu.
Mzee wa baba yao watoto wako wapi?
Mzee ama wazee?
Halo. Mzee ama?
Wazee.
Eh? How old are you now?
29.
Umesema uko na watoto watatu.
Watoto watatu.
Na si mzee mmoja?
Ni kila mtoto na baba yake.
Na kila mtoto ako na story yake. We? Okay, right. Karibu sana kwenye story zetu. Kitu cha kwanza jua kwamba unapendeza venye unakaa.
Asante.
You smiling good.
Asante. Thank you.
Na umeamua kuweka ka short hair.
Asante.
Alafu pia kala inakubali. Unaambiwangu hivyo aje? Nani anakuambianga? Nani anakuambia kama CCC Tells Family? Unaambiwa na nani?
Hakuna, hakuna.
Eh? Wanaume wakikuita wao wanakuitanga aje? Niambie, tuambie venye wanaume ghetto wanawaitanga by the way.
Ai, ni cheki. Oya rada, si ukam nikupeleke na rada. Unamuuliza yeye rada gani? Ati cheki, ona hapa hivi niko na 200 na nidhigidha. Stonde hivi hadi unigeika short nikuachie hiyo jill. Unakubali unaenda.
Lini uliitwa babe? Lini uliitwa darling? Lini uliitwa sweetie?
Labda sasa mtu akuite hata siwezi kumbuka Titus. Juu mwisho mi kuitwa babe. Hata siwezi kuambia ni siku gani.
Jina babe, darling, sweetie, mama inakaa funny.
Hiyo ni kitu fani kwangu. Juu hata nikiwa na bwanangu mimi hakuwa anaitanga ati babe.
Alikuwa anakuita?
Ona Nduta, nadai kukuongelesha.
Na ikifika time ya
Labda sasa time ya sex ndo atakuita, hey, babe rada, hey, nimekumiss. Lakini wewe ukishajipa kugonge kitu, kidogo kidogo ndo unasikia shaanza kukuita, hey, Nduta cheki si uamke uniweke hadi maji kwa bafu.
Nduta. Kinduta wewe. Ati akimaliza?
Akimaliza kukupiga kitu. Sasa yako na nyege zake ndo anaona rada bebe nimekumiss nini nini.
Lakini akimaliza?
Na ayakishamaliza kushusha nini zake unasikia cheki Nduta si uniweke hadi maji, mimi nadai kuenda kupiga shower, mimi nataka kuenda. Sasa hadi unashindwa tena bebe kwani tena ashamaliza shughuli yake tena ishakuwa tena ni Nduta.
So unataka kumaanisha jina babe, jina darling, sweetie zote hizo?
Mimi nazioneanga kwa TV. Hizo majina baby hizo. Ama nikuwe niko mahali tuseme kama nimetoka shughuli zangu tao na watu wameshikana wanaitana babe, mimi hapo ndio najulianga haya babe iko. Lakini mimi pangu mimi sijaitwa hivyo.
He? Lini ulihagiwa?
We.
Mtu kukuhug ile kukupa pambaja kidogo, alafu kidogo una cuddle kidogo. Ama hey, watu wangu leo tumeanza story on a different level. We will introduce baadaye. Acha tuanzie hapa. Ghetto, let's say umepata chali ghetto na anasema anakupenda. Ni vitu kama gani anakufanyianga kabla mazee umshushie maybe? Wa ghetto anakaaje?
Atakuwa.
Hebu tupe style ya ghetto, tunataka kucompare na ya mabombe.
Ya, love ya ghetto ni tamu juu utapata boy amekam kidogo kidogo amekuja amekuhug, amekuintroduce kwa mabeste ati sasa huyu ndio mtu wangu.
Ehe.
Kidogo kidogo anakuuliza unataka kutumia nini? Ushamuonyesha mimi nishikie tu jaba Kapombe kangu hapo, unaona umefika. Unaona?
Wewe unafilaje kama demu?
Sasa una feel poa, unaona sasa uko na girimba, eh? Sasa hata mtu hawezi kuambia kitu usikie, unaona mimi niko na nani, niko na mtu pale ai. Kidogo kidogo mshakaka ashaitisha morigo.
Eh?
Juu ya boy wa street huwezi mkula ati useme ati utamkula kula pesa ati miezi 2 ama wiki. Ni unakaa na yeye atakutolea form siku 2 3, kidogo kidogo unasikia shako nshaje tuende hadi kwangu. Kidogo kidogo ukishaenda kwake unafika atakutreat tu poa.
Nikuulize, intakana udate mtu ghetto, mna mtu relationship inaendanga siku ngapi ndio ushushe mzigo? Ama hiyo siku yenye mmepatana tu?
So unaweza patana na mwingine mauru, anaweza kutolea form leo, kesho apasue na wewe. Kidogo kidogo rudi upate mwingine, unasikia anadaiaje, mimi nakwambiaje, mi nyonyo hizi kula do yangu ati wiki mzima kama hajanigei. Ati kwani mi ni fala nini? Nipe nikupe. Unaona? Sasa juu wenyewe unadai do, inabidi tu umeenda, unaenda unajipeana. Ndio ile sasa form inakuwa, sasa form inakam.
Damn. Yote tisa watu wangu, kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Leo hii niko na dem supu, dem mrembo. Kitu ya kwanza unapendeza venye nimekuambia, unakaa fiti, wewe ni dem vibe. Niko sure kwamba show yako leo hii inaenda kuwa so amazing. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama saa hii Nduta, mimi nakujua kama Nduta. Juu hata nikikuangalia ni kucheka tu, hakuna kitu ingine. So, nataka kwa mtu mwenye anakutazama for the first time, utueleze majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ulikuja kujipata aje manze, uko na watu watatu?
Kwa majina naitwa Peris Nduta Njoki, nimelelewa ghetto. In short nimezaliwa ghetto, nimelelewa ghetto, nimesomea ghetto. Sasa ile harakati ile ya kusoma nikiwa raima, mokoro wangu hakuwa na do, amehangaika, alikuwa anaendanga anafua nguo, kidogo kidogo akaona nguo ni kazi leti, mokoro wangu akaanza kukunywa. Akakunywa akakunywa, ni kama maisha ilifikanga mahali ikamchokesha, ikabidi sasa mimi nimeacha shule. Ile design venye nilikuja nikaacha shule juu nilikuwa shinanga nikifukuzwa nikifukuzwa nikifukuzwa, nikakaakaa, naenda shule hii wiki niko shule, wiki ingine siyuko. Nikashikana na tu na geng ya mademu. Kupatana na geng ya mademu, Nduta sasa tuanze kuenda reggae, kuja nikupeleke na rada cha kukakaa fa.
Zile jam sessions,
Na fina suko sasa. Unapata boy ako na pesa nakwambiaje, mimi nakutaka. Sasa nataka ukuwe mtu wangu, ndakupendeza. Ukipiga hesabu kwa mkoro wako upati chakula. Unaona, kidogo kidogo pale hivyo nje, boy ako hapo, ako na maziwa, ako na do. Anakuletea tu chipo, tu yogurt, unaona? Yaani tu vitu tutamtamu, unaonaje? Hata heri sana nikae na huyu kijana. Unasema hata hiyo shule si suruali, si lazima niende. Unaona? Mi bora pale kuna boy mwenye ananipea pesa, ananipea chakula na nakuja nalala kwetu, ama saa zingine hadi na doza hadi huko. Sasa huyo boy mwenye tu patana na yeye alikuwa gangster. Alikuwa mwizi, alikuwa hadi na kitu.
Kitu ni bunde ile oriji ama namba tu.
Bunduki sasa alikuwa oriji. Nakwambia ilikuwa oriji. Au kuja ananikatia, ananiambia ananipeleka rege nini nini nini. Ile harakati nakuja napata bole huo mtoi wangu huo boy. Nakuja namuambia, hakuniruka. Akaniambia uko na mimba, haina mambo. We kuja utulia hapa kama mama. Lakini hebu sema ako na do lakini una amani. Kidogo kidogo unasikia kidi imepigishwa.
Ha?
Ile umejaa maji kwa tumbo, mtoi hata hachezi. Unastuka unashindwa, sasa hizi ni gani tena? Ama huyu ni mtu wangu anaweza kuwa amebaki. Na nyojua tu ile feelings ni feelings, juu yenyewe uko na mtoto wake unakanusa. Unaona? Kidogo kidogo unasikia msi ashabisha mlango. Nduta nifungulie. Kufungua hivi, unapata mtu amejaa sewage mwili mzima, kumbe ametoa roho na nini, amekimbizwa na masansi. Unaona? Namuuliza ni kwani rada? Ati wewe unauliza rada. Mimi nimepigishiwa makidi huko na nani na masansi. Mimi hata ilikuwa dini kufe. Namuuliza si uache tu hizi stories za wizi. Ananiambiaje pesa ya wizi ni tamu, mimi siwezi acha. Na nishazoea kuiba.
Halo.
Mamangu mwenyewe ameniambia niache wizi. Sasa wewe nani utaniambia niwache?
Na mimi mwenyewe nakuletea hiyo pesa na kushukisha, unakaa fine, uko na mtoto. Mimi siwezi enda kufanya mjengo ati nikufurahishe. Mimi nishazoea kuiba. Akakuja hivyo akikaanga tu hizo shughuli zake hivyo hivyo, iba, anashikwa, anatoka.
Na sasa hiyo uko na ball.
Sasa niko na ball.
So bado mnaenda naye reggae ama bado ile design ambayo ni sasa wewe juu umepata ball manze, mama kaa kwa nyumba.
Tunaenda rege. Kitu fulani unajua alikuanga na AK na alikuanga na B. Sasa unaona hii mavuli yenye unapata watu huko kwa street wamefungua hivi hizi mavuli kubwa kubwa, mtu amekaa nao biashara. Alikuwa anafungilia hapo hivyo AK kwa hiyo mavuli. Anaifunga nayo B anaiweka kwa ka bag. Na unaona hii cooler box ya ice. Sasa hiyo cooler box, yeye ndo atabeba cooler box na chini amekaa hiyo bag, juu sasa amejiwekesha two ice. Mimi nimebeba hii mavuli yenye iko na AK.
Na unajua ni AK, wewe umejua ni AK umebeba.
Mimi najua, lakini juu naona ni mtu wangu nataka kumsafishia asishi, na labda nataka kuitoa hii pande apeleke hii side nyingine ndio usiku uende nao mboka, unaona?
Na bado uko na tufu.
Nabeba tunagongana hadi na masanse. Unasikia mnaenda wapi? Unasikia mimi mkubwa. Mimi nimetoka kuchukua bibi yangu kazi, si unaona hali yake. Mimi bibi yangu anauza nini? Anauza ice. Ile cooler box ikifunguliwa hivi wanaona kuna ice zimemelt melt hapo. Wanaona yenyewe ni ukweli, huyu ametoka nini? Ametoka kuuza ice. Lakini ile kitu yenye iko ndani ya hizo vitu ni vitu zingine hata hazieleweki.
Damn. So unampeleka sasa hiyo unampeleka mpaka sasa wapi ndio mwache ndio urudi home na ni saa ngapi?
Giza ya kwanza saa 1. Na tuseme ndatoka, yani ni mbali, mwezi panda gari. Juu unaona bado tena ni yote yenyewe maboli kwa unapata ngo kwa gari, mkiona madem nyinyi wote mnashikwa mnapelekwa wapi? Mnapelekwa stage. Sasa ananionyeshaje kuliko tuende hivi straight, acha tupite hivi shortcut. Unaona mali tuwezi patana na masanse. Mimi ndabeba. Sasa tukiona mali rada ni safi, juu hiyo AK ni mzito, anaibeba. Tukiona sasa mali rada imefika, rada ni kama inaanza kukua chafu, anafanya nini? Ananiguzisha. Ananiambia aje, cheki unaona pale rada ni chafu mam. Wewe fanya nini? Wewe ni bebe. Mimi nabeba. Nang'ang'ana nao juu wenyewe ni mzito, lakini najikaza tu nikaa kitu tu nimekelea hivi ndio mtu asirade ni nini nimebeba. Tunafika hadi kwa morio wake, anapeana mzigo. Ananionyeshaje, wewe shika ifia, wewe fanya nini, wewe rudi. Namuuliza yeye sasa rada kwani mnaenda hadi wapi? Ananiambia je, mimi naenda nini? Naenda Kiambu. Walikuwa wanapiga show zao huko Kiambu, yani mbali mbali kwa M-Pesa nini nini nini. Sasa sinu kuja napata mtoi. Mtoi anakuja na grow bado tu akiiba akiiba, akakujanga akadedi.
Alidedi aje?
Alipiga ngoma kidi.
We amekuachia mtoi?
Amekuja ameniacha na mtoto akiona mwaka.
Na hii time yote umekwanga ukimwambia manze acha wizi, ikafika point ile yenye alikwambia manze, kama mimi madha ameniambia amejaribu kuniacha niache wizi, we utakuwa nani utaniambia?
Niache wizi.
So ilibidi ublend.
Ilibidi tu tumecheza tu chini.
Amekuachia mtoi, unaanzia wapi safari?
Sasa si ndio kuja tunaenda mazishi nini nini. Kidogo kidogo sasa mabeste sasa juu hizo mashughuli za mabizo maekei alikuwa ameziacha kwa mabeste. Kwa nyumba alikuwa ameacha tudo tudogo na ploti ilikuwa ndani yao. Sasa yufika mahali mkoro wake ananigeuka. Analiaje? Mimi ndo nimetuma mtoto wake akakufa. Ati kaa si mimi mtoto wake angededi. Ati mimi ndo nilikuwa na pressure, anafanya nini? Anaiba. Unajua kwa tulitokanga mimi na mtoto wangu na zile nguo zenye tumevaa kwa mwili.
Yes.
Akasema hata hizi nguo ni mtoto wangu amefanya nini? Mtoto wangu ndo alinunuanga hizi nguo. We fanya tu hivi. We toka. Ubebe mtoto wako, hata mtoto wako hata kuangi wetu. Yaani ulileta swara kwa nini? Kwa boma yangu hadi mtoto wangu akakufa. Mimi nikabebanga mtoi wangu nikaenda. Ikabidi tena nimerudi tena home. Life ikakuja ikanigonga, nikaisha, mabeste wakabonga. Hiyo yote sikujali nayo. Nikakuja beste tu yangu mmoja akakujanga akaniambia, je, Nduta, hata kama mtu wako amededi bado unaweza nini? Unaweza move on. Unaona? Lakini bado ilikuwa ni painful. Yaani unakaa hivi unaona Yani mtu wangu anaweza didiaje? Hiyo kitu inauma, inakusinya juu yenyewe unaona yaani mimi mtu wangu angekuwa karibu, singekuwa nateseka hivi venye sahii nateseka. Juu yenyewe hata kama alikuwa ni mwizi, alikuwa ananipafomia. Na unasema yenyewe hadi venye mtoto wangu analala njaa, sahii angekuwa analala hivyo njaa venye analala. Unabidi tu sasa una maintain. Nikakaa nikakaa hadi nikakuja sasa nikasahau, nikaanzanga kuenda ka job hivi yenye mkoro wangu alikuwa amenitafutia. Naenda kazi ya nyumba, naenda narudi.
Ile ya daily.
E, ile ya daily naenda naosha tu vyombo twangu kanyumba nakatengeneza na cha nimempikia narudi. Sasa ile harakati tena yenyewe ndio ujue sasa, sijui ama ndasema sijui ndaongeaje. Nikakuja huo kijana wangu sasa akiona miaka 4, nikakuja tena nikapatana tena na boy mwingine. Boy tena na yeye ni snatcher wa tao, sina rada,
Haujui wakati ulipatana naye, ulipatana in design gani ndio mkutane?
base tu kama tumetulia hivi juu. Sasa mi nikiwa na stress zangu nilikuwa nasema acha niende base nichukue tu jaba ni maintain tu zile stress zifanye nini ziniishe. Sasa uboy ya ukam ni mtu alikuwa ananijua, ananiuliza mtoto ni nini uko na mawazo mingi hivi? Namwambia mi life naona imenikalia ngumu. Mtu wangu angekuwa hata kama enyewe alikuwa ni mwizi, mi sahii maisha tu ingekuwa tu imeniendea tu sawa tu kaa venye tu ilikuwa inaniendea. Au nionyeshaje? Ayedi pia mi naweza cheza nini, naweza cheza hadi part yenye mtu wako alikuwa anache. Nikamuuliza sasa aje? Akaniambia we usikuwe na wasiwasi. Sasa mi niko hapo tuko jaba kidogo kidogo, yufika ni masaa ya kuenda home. Ananipe 300. Kesho yake asubuhi ndo huyo amekuja ameniguzisha 200 ya watoto chai. Sasa hivyo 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 tu ndo unaenda unaona Jonyo boy ameshaanza kunitolea rada na hadi ameanza kushughulika na mtoto wangu. Acha nifanye nini? Acha nimchukue. Akakuja akakuwa ni mtu wangu. Kumbe yeye anaenda na snatch simu anakuja. Yeye ananionyesha ako kazi. Mi sina rada kama ana snatch ngitenje. Anakam hata ni spoiler spoiler hadi mtoto wangu nini nini nini, kidogo kidogo ndio nikapatanga mimba ingine yake.
Yake. Na hujajua bado ni snatcher.
Sasa sijajua,
Wewe unajua, ulikuwa unajua anafanya job gani?
yeye alikuwa ameniambia ni Kamagera anajazanga gari tao.
Aha.
Nikakuja, yani anatutreat tu poa, nimeshika ball hadi ame nice, ananionyesha yeye utazaa mkoro wangu nini nini, mi siwezi kuacha rahani na nyowe mi hata sijui ni swara gani ni kazi nanifuata.
Umeshika ball.
Nimekuja nimeboni sasa, hapo ndo nimekuja nimejua kumbe huyu tena mwenye niko na yeye ni dingo.
Ulijuaje sasa?
Nilijua best yake ndo umdungia tenje, sasa mi ndo ameachia simu. Sasa unaona mi kitu fani, mi ukiniachia simu yako mi siwezi shika, unaona ni uiangalia tu nasema naweza shika nipate labda ni demu yake nichafuke roho, unaona, acha tu niachane tu nayo. Ikapigwa ikapigwa kidogo kidogo message ikaingia ati cheki Morio, kwani rada, kwani ile simu yenyewe tulimalo jana, kwani unataka kunirusha? Nikashindwa tena simu yenyewe walimalo na sio mtu ananiambia yeye ni Kamagera. Kukakaa ukuja. Namuuliza ye ndugu, na si uliniambia ni Kamagera ati na hii message yenye umetumiwa ati simu yenye mlimaliza au niambiaje? Acha sana nikufungulie roho, ukisikia kuniacha uniache, mi ni mwizi, mi ni usnatch simu tao. Napigwa na shock tena. Narudi namwambia guy, kwani damu yangu itakuanga tu ni ya kupatana tu ati na mtu ni mwizi tena nizae na wewe tena rudi nisikie tena umekufa. Au niambiaje ati mimi na mimi siwezi dedi, ati tangu siku gani ukasikia snatching mtu kuja na baki snatching mtu ushikwa. Nikamwonyesha wewe iko tu sana, nikamwambia wewe maisha ni yako na mimi niko na maisha yangu. Nikakuja au dating sasa, huyu mtoi wangu sasa wa pili sasa juni kuja na za mdemu, mtoto akiwa sasa na miezi 6 anapigiwa kidita au akitoroka, amesnatch simu, ametolewa mbio, amekuja au lipulia nguo ya hapo hivi nyuma inatokea na macho. Watu hawana rada, lakini boy mwingine mwenye walikuwa na yeye ndio huona akiwa ameangushwa au kuja sasa maeria Anakuja anatupeleka na rada, rada. Manze jo, usikii walai tulikuwa na fulani na amefanya nini na ameangushwa. Sasa tuambiaje mtu wake? Kidogo kidogo sasa labda watu waanze kubonga. Ati yeye huo mdemu huyo ni kama mapaji yake ni ya red.
Thigh, red thigh.
Ati mbona baba mtoto wake wa kwanza alidedi, kidogo kidogo tena ndo wa pili tena na yeye anabaki. Ati yeye huo mdemu basi ni ule mtu wa kushikana na mwizi anafanya nini? Anabaki. Ah, mimi nikasema acha waongee. Tukaendanga mazishi, tukazikana, vitu za nyumba nikabakingi nazo.
Sasa hiyo unafeel aje manze? Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, unafeel aje?
Ana baba, ana. Unajua nilikuwa na kunywa na kunywa, anti yangu ndo alianzanga kuniongelesha. Akiniambia Nduta, hata ukikunywa hii si life. Wewe ndo unafaa kujijenga, unaona? Namwambia kwani nikuulize, hata mtoto wangu hata mmoja hakuna siku yenye atajaniuliza baba yake ako wapi, ati hadi nimpeleke nimwambie twende nikuonyeshe baba yako. Yani kila mtu yani ati huyu akiniuliza namtolea picha za baba yake, ndio babako ni marehemu, ndo ingine tena na wewe baba yako ni marehemu. Naambia anti yangu hiyo si rada, unaona? Anaambia wewe jipee moyo, usikufe moyo, unaona? Au wakukuwa wako, kuna mwenye sasa ni wako umekiona Mungu. Namuuliza mgani? Kwani ndakwanga napatana na mtu ati nikipatana na mtu kidogo kidogo ana dedi, unaona?
Yeah.
Ama kwetu kuliambia ngo mtu asiwahi date mwizi. Unajua hadi saa zingine mnakaanga hivi hadi nilikuwa naona hadi nikaa nimelaaniwa. Hadi nashindwa kwani Mungu anitakii ama shida ni gani?
Ah.
Mimi nikakujanga nikachukuanga vitu za nyumba juu yenyewe nyumba ni kulipa tulikuwa tunalipa. Na alikuwa analipanga nyumba ya 3,000. Mimi nilikuwa najua yenyewe mimi sina hiyo do. Nikaona acha nitoke kwa hiyo 3,000 niende ka nyumba ka 1500 hata kama mabati. Nikakuja nikasettle settle hapo. Sasa mtoto ako na miezi 6. Nashindwa sasa hata juu nimeamua kujikalisha sina do. Ati yenye naweza lipa hadi ile nyumba. Ni kidogo kidogo najua time ya landlord ndio hiyo inakuja, sina do. Nimechukua kabrovi, nimeenda nimeuza. Nakuja nalipa mwenye nyumba, nafanya ka shopping, unaona? Sasa dem mwingine best yangu ndio hukuja, ananionyesha hii si rada ati unachukua kitu ya nyumba unauza. Hata kama mtoto wako ako na miezi 6, Nduta bado kuna shughuli unaweza kuna shughuli unaweza piga.
Naweza piga.
Nikamuuliza sasa shughuli kama gani? Kazi mimi siwezi enda ati kazi ya nyumba ama nini? Akaniambia si kazi ya nyumba, kwani una rada siku hizi hadi watu wanaenda kujiuza. Nikamuuliza sasa mimi ndajiuzaje na huyu mtoto wangu ni mdogo? Na niusikia kuku na nini ati na chira. Au nionyeshaje achana na stori za chira. Wewe unaona ukitoka tu kufanya shughuli yako kabla ushike ule mtoi unaoga. Akanichocha, akanichocha, akanichocha hadi yenyewe nikienda kwake sasa ile kitu nilitumanga sasa hadi nikakubali kufanya hiyo kazi. Ni venye niliingianga kwa dem nikaona venye kwake kumesimama. Au nionyesha Nduta unaona ile maisha yenye nakaa, maisha ni vulai. Sasa wewe ndio utajichagulia, wewe ndio utajichagulia.
Utajichagulia.
Kama utaishi maisha ya kuombaomba ati mtu akipita ati baia mtoi wangu lunch, hiyo si rada. Nduta jitume, huku nje kuna do. Na nikakanga hivi nikasema yenyewe na naweza enda kuzidisha, nilikuwa nimenona, unaona, niko smart, niko na kamwili, unaona.
Kuna kamwili.
Nikamwonyesha na sasa juu unaniambia story ya kustrip, mi ndaanzaje? Na sina hata kitu, sina mbele ama nyuma ati naweza enda kuvaa. Unionyeshaje costume, mi ndakupea. Alizoweje, mi ndakuguzisha. Sasa ile design yenyewe nimefika kwa ile stage sijui kustrip.
Ngoja. Ukiingia pale room unakutana wenzako wanakaaje? By the way, mimi nasikianga tu kwa strip, kwa strip. Mkiwa pale kwa room mko na mademu wale wengine, umefikishwa hapo wewe kwanza kumbuka kwamba wewe ungali kafala fulani, ungali kambichi.
Sasa wewe ni kafala una rada
Kule ndani wasa wanakuchukuliaje na unaona life gani wanakaa huko ndani?
Mademu ko ni ma don't care. Unapata mwingine hadi ako uchi nini nini. Wewe unapiga hesabu guy, mimi sasa hizi zangu mimi ndio ndatoa. Naona hapa, naona hapa. Na siku ya kwanza nikaendanga. Na dance tu na ile uoga uoga, naangalia angalia hivi. Akaniambia acha ujinga.
Hata kama bado tu ni siku ya kwanza bado utaweza, lakini
Sasa hiyo kwanza costume ulikuwa umepigaje?
niko na bra na thong. Kabra tu kadogo tu hivi na kathong.
Halo,
Sasa matako sasa ndio inaenda sasa ikiwa hii, sasa ni unaenda ukiwatetemeshea huko. Sasa wewe ndio unajiuza. Uongojee ati mtu akuje akutaje, wewe ndio unaenda kumtaja.
unampelekea,
Unampelekea, unaenda unamuuliza rada, unamguzaguza. Kwani unioni? Sasa mimi naona hiyo kitu ni ngumu. Sasa juu yenyewe naona hiyo kitu ni ngumu. Hebu sema sasa ilibidi nimeanza kutumia sasa, nimevuta mabangi sasa, nimemeza hadi madawa. Sasa hadi nikifika tu kwa ile pole, nakwambia sasa nakaa yakuza. Naona sasa kila mtu tunatoshana. Sioni ugumu. Hadi nikifika sana masaa ya kutoa kwa kabra, siogopi. Juu ile kitu, zile dawa na ile bangi yenye umevuta inakuonyeshaje stage sasa rada ni safi.
unaacha nyondo ziko nje.
Una strip kwanza na bra, unazunguka unazunguka, unafanya shughuli yako. Ikifika sasa ni mahali unatoa bra, unazunguka ukidance nini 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 nini, sasa unatoa sasa hadi hiyo thong unaitupa hadi na mguu. Sasa ni unazunguka, una rotate kwa hiyo chuma, hakuna kitu kubwa yenye unaona. Unashuka, unarudi tena kwa changing room, unavaa nguo zingine.
Ukiwa pale kwa Paul, wanaume wanakuchukuliaje? Wana celebrate ama wanafanya nini wakati uko pale kwa Paul?
Sasa ukidance ile design venye una dance kwa hiyo pole, kuna mwenye utambamba amekuja amekuingiza hadi mafinga, ameroliva hadi pesa hivi kaa sigara, amekuingiza hadi huko ndani, amekuspanka hadi matako. Juu yenyewe uko na haja na do, huwezi mbondea, unampanulia hadi mguu vizuri, anakuingiza hiyo do. Unaona? Mwingine hadi atakufanyia hivi matako, weke hiyo pesa hapo katikati. Na juu yenyewe uko na haja na hiyo kichele, so una maintain tu, afanye tu venye anataka.
Ukiteremka ukitoka stage ukirudi pale kwa room, niko sure kwamba uko happy kiasi, unajua nimepata do, lakini kwa roho nini inapita kwa roho?
Unaona hata kama uko happy ati unapata hiyo pesa, unafurahia juu yenyewe hukukuwa nayo lakini umepata. Lakini kwa roho wewe hutaki kufanya hivyo, lakini ile shida inakusukumilia hadi unaona kuliko nikae ati mtu apite nimuombe chwani. Unaona tu acha tu ni strip. Nijiuze nipate hiyo do. Kuna masenya hadi utakosa hadi mtu. Unapata mtu anakuja anakuambia yeye lap dance. Unamlap dance hapo ukiwa uchi, unamshikashika, unakuja juu yake, unatoa nguo zote, unamkalia, anakushika, hata anaweza kupiga hadi mafinga. Na una maintain tu juu yenyewe una otherwise.
Huogopi ugonjwa, huogopi infection, manake mtu ameshika mahali fulani, wamekuja wako na ugonjwa, pesa pia uko chafu, manake inapitia mikono mingi na unakubali akuweke kule ndani. Huogopi hivi vyote?
Unaogopa lakini unaona ukitoka kwa nyumba unaambia mimi pande yangu mimi nilikuwa tukanga kwa hao. Kabla nitoke tu kwa hiyo mlango napiga magoti. Naambia yenyewe Mungu, ile kazi yenye naenda kufanya si kazi poa. Na yenyewe God niongoze mahali naenda. Sikupenda kwangu kupiga hii shughuli na siwezi furahia, lakini yenyewe ile shida yenye tu iko mbele yangu, naambia yenyewe God ani protect. Na nikitoka tu hivi kwa mlango naambiaje tu Mungu, nikitoka tu hapa wewe ndio unajua mbele venye kunakaa. Kama kuna soro yote mbele yenye iko mbele yangu izuie.
Wakati Nduta umetoka stage, ulikuwa una handle aje watoto wako? Kumbuka kwamba ni wadogo, ulikuwa una handle aje? Kumbuka kwamba umeguzwa na wanaume kadhaa,
Sasa nikitoka watoto wangu nilikuwa nawachanga baby care. Juu baby care kulala ni so. Sasa kabla niende nichukue wale watoi, lazima nifike kwa nyumba, nichukue maji nioge. Na kuna dawa ingine hapo nilikuwa nimepeangwa na Mluya. Nikifanya hiyo shughuli neka vifuniko 3. Naoga nayo ya kumaliza sasa zile machira. Hata nikishika ule mtu wangu juu alikuwanga sasa yote sasa ndo ako na miezi 7. Nikimnyonyesha hakuna kitu yenye haizi gonjeka.
so ulikuwa umejiprotect kiasi. So Nduta, ulikuja ukadevelop Whereby ulianza kuenda mpaka na wanaume ama ilikuwa tu sasa ni stage peke yake na uendi na mtu?
Nilikuwa naenda nao, haina haja nidanganyane. Utapata hata mtu ananiambia, "Hey, rada, situende kwangu." Unaogopa lakini unaambia tu Mungu, kai. Anasema haezi lipa lodging na yako na nyumba. Hata hiyo pesa ya lodging basi ni kuwa DCA juu. Wewe tuende kwangu. Mi jonye nilikuwa najiaminingi na naomba Mungu. Hata nikienda ile design nimeenda huko kwa room kuchange. Naambia Mungu. Mungu wenyewe huyu mtu juu ameniambia niende naye kwake. Niongoze na unifungulie barabara, nisipatane na kitu mbaya. Jua tu sikupenda kwangu kufanya hii kazi. Na si ati napenda ati nijifurahishe, ni wale watoi wangu. Jua kama si hao watoi Mungu, siwezi piga shughuli kama hii. Na yenyewe Mungu niangalie juu wenyewe. Huku ni pia watoi niteseke nao. Juu wenyewe watoto nimehangaika nao sana. Na hata kama yenyewe ulikuwa unanipatia watoi ati naanza kuhangaika nini nini, hata heri basi uwachukue nibaki tu hivyo. Juu wenyewe mimi peke yangu mi siwezi kosa chakula, siwezi kosa mahali pa kulala. Sasa unaona ukipelekea Timuri umempelekea mashida. Hata shindo sasa huyu ameanza kuniletea shida gani, unaona? Naambia tu wenyewe Mungu, nikienda na huyu mtu kwa hiyo nyumba yake, kuwa mbele yangu na unifunikie na damu ya. Na mi siwezi danganyana, mi sijaienda ati hivyo ati ni mtu akanidhulumu, ni anani sex na ananilipa. Unaona? Juu ile maombi yenye naomba Mungu, hadi venye watu wanasemanga ati Mungu afanyangi kazi. Unaona kenye unaombanga Mungu hata kama ni huyu malaya, hata mwizi akienda kuiba au uomba na anarudi akiwa fine. Mi nilikuwa naomba Mungu, nikitoka na nikipata customer tunaenda na yeye. Naomba na naambia Mungu, kitu fani mimi hata kitu kinahapenia saa hii watu wangu ndio watabaki wakiteseka. Ndaenda nilale na mtu nidinywe venye anataka, hata nigeuza. Mi najiachilia juu saa hiyo masaa mwili ni yake, atafanya nao venye anataka. We pesa ndio yako, lakini mwili ni ya.
Nduta, in that case, ushaifika mahali penye mwanaume ameshaikufanyia visanga mpaka ukajiuliza, hey, hii nayo imefika maximum?
Nufika kwa lodging. Saa hizo ni mtu unitaja, ananiambiaje tuende lodging, tunaenda, tumesikizana na yeye bei. Kidogo kidogo, si lazima mlock ile mlango. Nuona amelock mlango, ameka vifungu kwa mfuko. Kidogo kidogo anakwambia sasa watu wengine sio kutoka ngarungu chini ya kitanda. Sasa utafanya, huwezi scream. Watu wanakurarua venye wanataka, huwa akishusha mwingine. Nilienda na mbogi ya watu wanne.
Protection?
He? Hawavai.
Nil by mouth.
Ni wewe sasa hapo wakimaliza, jenye bado pia wale watu huwezi bishana nao, ni watu wamenona, watu wako na nguvu. Ni unajiachilia unasema acha wadu venye wanataka. Unaona? Kesho ndamkia nini? Ndamkia supu. Utaenda upewe zile maprep nini nini.
Na kila mtu hapa anakugonga masali ngapi?
Dawa za kuinsert huku chini.
Juu kama ni usiku mzima, kila mtu anakugonga kiasi gani?
Sasa unasema hivyo, nakwambia usiku, nakwambia Titus nilidinyangwa hadi nikashinda hadi na kutembea. Nilifikanga kwa nyumba, nimekaa nimepanua tu hivi miguu. Sasa sina hadi bopa ati naweza buy mtoi wangu kitu. Huo ndo nilikuwa nimeangukia customer wa kwanza. Ilibidi sasa huo manager, yubidi nimemuomba, nimemwambiaje? Mimi niokolee na dhao, jonyo ile situation yenye nimekuwa nayo, hadi nifanye nini niende OC. Sasa hata sikuendanga hadi home direct, nionanga kama nimeenda soup. Unaona? Na nilikanga wiki kama sijaienda kazi.
Unauguza.
Kazi tu ni kuinsert zile madawa. Uchafu zingine zinatoka huko chini, unajidharau lakini bado tu unajipea roho. Jonyo una otherwise.
Infections gani ambazo ushaikutana nazo katika kazi yako mama?
Mingi sana. Infection huo nimegonjeka. Hadi unaweza kaa hivi ujikune huku lips, lips inakaa hivi. Hata suruali kuvaa ni tricky, ni ushinde tu na kaleso tu hivi kama umejifunga. Juu suruali hata huwezi vaa na longi huwezi vaa. Unaona?
Wanaume wanakuamulia.
Lakini juu sasa wewe zile vitu juu uko dawa zako, uko mabangi, huo ni kitu kubwa. Na kitu fani hata ukimeza hizo jangi usikiangi uchungu.
Sasa kesho yake zikishashuka ndo utaanza kusikia na nini nasikia sikia huku chini. Sasa ndo unaona acha niende nini, acha niende usi. Lakini sasa ile masaa ukiwa pale kwa kazi umejihehia, uko mabangi, hausikii kitu. Wewe una wagei tu.
Nduta, ukiwa msiki hivi na bado uko na ugonjwa maybe hizo ma infection, ha? Still bado unaenda na wanaume tu.
Utaenda nao.
Na unaambia mtu uko hivi na hivi.
Hauwezi muambia, si atakukataa.
Ni wewe akapande kaende kaende.
Kaende kaende, si anavaa kundule na bado ukisikia kama utavaa kundule hiyo ni shauri yako. Ni kanatamba. Kanasonga.
Mambo ni mawili. Either uvae
Ama ukose basi. Si mimi niko na preps zangu.
Akiingia toke na kitu asikuja kukulaumu.
Asinilaumu. Juu pia mimi si nimepatia hapo. Na sasa juu utasema ati sitaenda juu niko na UTI, sijui niko na syphilis, sijui niko na nini, ati sitaenda mboka. Hao watu wako watamanga nini? Ni unaenda unajigonganisha. Unaona? Unajichapanisha akili, unapigwa kitu vizuri na unawapanulia, juu utasikia uchungu.
Ni magonjwa gani crazy ambayo inapatikana kwenye street ambayo maybe wewe sugu yalikusumbua sana?
Nakwambia Titus, nimegonjeka hizo ugonjwa. Hata sijui sana ndakuambiaje yake.
Ile crazy yenye okay, maybe unaweza kosa kuijua kwa majina, lakini sisi wenye wanawatch watajua kwa signs and symptoms, ha? Atajua hii ni ugonjwa fulani ama hii ni ugonjwa fulani, okay? So wewe magonjwa zenye ulikuwa unakumbana nazo zilikuwa zinakuaffect aje? Zilikuwa zinakuumiza aje?
Unasikia kujikuna, ukijikuna kuna hivi, kuna tumaji unatoa, tumaira hivi. Sasa saa zingine unajipata umetokea madhondo huku, unaona? Unaenda soap, ukienda soap unaambiwa mara sijui ni hiyo mafuta ya kundule ndio inatuma, ni venye umelala na watu sana. Lakini bado pia still bado tu ukigonjeka tu hivyo. Maisha tu unakaa tu ukiyakuza. Unameza dawa na unarudi riko. Na unaendelea tu na kazi.
He? Uwe. Mambo haya. Mtoto wa tatu umepataje?
Mtoto wa tatu sasa nimejikombolea nyumba, nimekuja nimekaa, bado naenda hivyo kustrip nini nini nini, nikakujanga. Tumeenda tu matanga mahali za beste yangu. Tufika sasa ile kidogo kidogo watu wameanza kuenda home nini nini, yuko saa 9 za usiku. Tubaki na boy mwingine hapo beste yangu, tukishikisha moto imewaka hapo. Huo boy uniambia, Nduta, wewe tunaona tutaonana kesho. Huo boy yeye huenda. Huo boy kuenda, kumbe alikuwa amengojwa na maboi wengine walikuwa na grudge nao. Boy huenda na madwa au pigwa, anapigwa kichwa inapasuka. Boy ana madwa. Sasa dakika ya mwisho ikakuwa mtu wa mwisho wenye walikuanga na huu boy ni nani? Ni Nduta. Nduta enda atupeleka na rada huo kijana mwenye amemuua atamtoa. Mi nifanye nini na sina rada? Mi kama nimejiekelea nikasikia tu mabeste, Nduta, Nduta. Wewe lalisha hapo rada ya mwisho utapanguza mavi yenye hujafanya. Nimuuliza kwani nini inaendelea? Ule boy mwenye mlikuwa naye jana umesikia amemadwa? Ni ustuka na ng'oro. Namuuliza amemadwa na nani? Ati hebu enda hapo kwao amefanya nini? Ameangushwa. Mimi mbio fika hapo nikapata nyowo the boy amefanya nini? Ameangushwa. Kidogo kidogo nakwambia ngori sasa inaangukia nani? Mimi. Mimi ndo najua kenye imefanya nini? Kenye imeua huo kijana. Sikabidi sasa watu wakaanza kunipeleka na rada, wakanionyeshaje, wewe fanya hivi, wewe ingie ingie, wewe ingie ingia, wewe enda exile. Mimi ni uende ushago, naenda nakaa wiki 2, wiki 3, 4, 5 hapo. Sasa unaona sasa sikurudingi ile area, nikaendanga sasa ghetto ingine. Sasa hiyo ghetto ingine sasa venye ni uenda vitu zangu zinaletwa. Sasa natoka sasa hiyo ghetto yenye nilikuwa naruka sasa hii ghetto ingine. Tunapatana tena na huyo sasa baba huyu mtoto wangu sasa mwenye sasa hii tuko na yeye. Nakuja napata ball. Nakuja tena nazaa mtoto mwingine msichana. Maisha ndio hiyo, kusumbuana, mtu anakupiga na kuleta hadi msichana kwa nyumba, anakufukuza, mvua hadi inanyesha, uko na watoto wote nje. Sasa mtu amekufukuza hadi saa ngapi? Saa 9 za usiku.
Uko na watoto hapo. Unashindwa sasa tena hizi ni gani? Una mbele, una nyuma, vitu zote za nyumba uliuza, huwezi enda kwa mama yako. Juu hadi kwa hata irituke tu nje kuliko urudi tena kwa mkoro wako. Unaenda kwa mama yako unasikia nakuonyeshaje? Mimi huku kwangu si children's home. Ati uniletee letee watoto. Mimi hata pia mimi sikupelekeanga mamangu watoto. Ni ukaze tinga na watoto wako. Sasa inabidi tu unafanya nini? Unatulia tu kwa huo mwanaume, unakaa unakaa unakaa. Yeye siwezi sema yeye ni mwizi. Yeye anafanya kazi ya mjengo, lakini umalaya ndio amejaza. Mtu anakupiga kama umbwa. Yaani hakuna kitu sasa sijui nitakwambia. Jamii tu kuja sasa tunaachana na yeye. Na sasa hadi nilikuwa najiuliza, hao watoto wote nimewazaa, baba wao akikufanga, nateseka na narudi normal, lakini huu wa mwisho sasa ndo niliona ni kama nimemzaa na nini na maswara. Kabla ushike hadi shilingi na una mbele una hadi nyuma. Unaona? Mtoto ndio huyo anakuja anagonjeka, una pesa. Wewe unasikia inabidi tu umetokea tu hivi kwa baro. Ukiona tu mtu akipita unamtaja, cheki, oh ya rada. Enyewe si ukam ubaie mtoi wangu hadi nini? Hadi kachai. Unaona? Ule msee anakusikilia huruma atakupea hadi chuo na anakuambia ukipewa hiyo 50. Nakwambia siku unaona ni kama umeshika Mungu hadi na miguu. Hiyo 50 kwanza unaanza kuipangia. Wewe ni chai ya mbao, wewe na wewe ni ya mbao. Hii pesa ingine yenye nabaki juu yangu ya 10, mimi naendea tu kibangi changu navuta. Juu wenyewe mtoi wako haizi manga, haizi kosa ati wewe umekula, ati mtoi wako akose kukula. Ni unajichapanisha. Mwingine akikuja, cheki Yesu nisaidie na 10, ushaiomba hadi mahali hadi unaomba hadi watu washakuzoea. Umeenda umelilia mabeste zako shida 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 shida. Hadi unasikia ngati Nduta na yeye siku hizi hadi pia yeye hizi mashida kwani zimuishangi. Unasikia mimi jana hata alikuwa kwangu, alikuwa amekuja kuniomba mahali pa kulala. Juu mimi sina mahali pa kulala. Mimi nahangaika na watoi wangu. Leo niko kwa huu beste, kesho niko kwa huu mwingine. Mimi hadi siku yangu, ati hadi venye mtu anakaanga hivi, ati unasema ati tunamka unajistretch, unasema ati walai leo Mungu siku yangu imekuwa tu iko fine. Mimi siwezi sema siku yangu ishaikuwa mzuri. Sijawahi. Na hata sijui, lakini niko na imani ndajasema maisha yangu itakuwa vizuri.
Wow. Wow. Nduta, pole. Kitu cha kwanza, hiyo story it's so touching. Jinsi ambavyo hujai give up na watoto wako.
Sijawahi. Na mimi usemaje Titus? Unaona nikidoza hadi kwa hiyo mtaro, acha ni doze na wale watoi. Ndabeba mtoi wangu usai ako na mwaka na miezi 2. Ndambeba hivi kwa mgongo, tumezunguka nao. Ndakuja nikupate nione uko smart na kutaja. Mambo subai hadi watoto wangu chakula. Unaona? Kitu yenye sijaifanya, juu wenyewe watoto wangu wako njaa, inabidi naomba. Juu wenyewe sitaki kuachilia watoi wangu.
Nduta, unapenda watoto wako?
Nawapenda sana. Na mimi hakuna mtoto wangu mwenye nishaiacha nyuma. Mimi nasemanga hata kama ni kwa kibanda, acha ni doze na watoi wangu. Juu saa zingine nakanga tu hivi walai. Unasikia sasa kama saa hizi naishi kwa beste yangu. Na kona hii kiti ya watu watatu. Mwezi jifinyilia hapo na watoi. Ni wale watoi wanajiekelea. Wewe inabidi umekaa hapo chini hadi asubuhi. Sasa juu ile usingizi sikuje kushike. Juu yenyewe una mahali pa kulala. Inabidi nimemeza madawa na kaa tu kama yakuza, niko kiuzombi design tu yangu. Unaona? Niko tu hapo niko kuhangaika, unaona nimekaa. Nimeanza kujishikashika, nimetulia, nimeanza kuangalia watoi wangu. Napiga tu hesabu tu venye kesho mahali tu nitatoa do. Na hata kama nateseka hiyo design yote, sijaiambia Mungu afanye nini, sijaiambia Mungu asiwahi niachilia. Hata kama nateseka, Mungu akwe tu pamoja na mimi.
Amen. Amen. Kitu ambacho nimependa sana ni kwamba Nduta unapenda Mungu. Unapenda Mungu sana na God amekuwa nawe kwenye safari yako. Okay. So niko sure kwamba as we speak now, wewe unafikirianga kurudi kwa street?
Mi naweza rudi, lakini roho ni kama itaki hata kurudi.
Juu wenyewe bado nikiangalia ile venye watoi wangu wanaishi, sibambikangi nayo. Juu hadi huyu mtoi wangu saa hii mdemu, saa hii ako na miaka 7. Ajaingia shule. Huyu mwanaume mwenye tulikuwa naye ukimwambia hadi akusomeshe mtoto haezi, anakuuliza kwani mtoto ni wangu ati ndio nimsomeshe. Sasa ukiona hadi tukipiga hadi lap hivi mimi na mtoi wangu nasikia ananiambia je, mam usijali. Si unasemanga Mungu atajatubariki. Hadi mimi Mungu mama akitubariki. Unaona venye mtoto ako smart ako na uniform. Yaani ule mtoi wangu anatamani kuingia shule. Lakini juu yenyewe mimi sina hiyo uwezo wa kuingiza ule mtoto wangu shule, namuonyeshaje siku moja utaja siku moja utasoma na utaingia shule. Unaona? Mimi hadi nilikuwa nimechoka hadi na life, nimechoka hadi na hao watoi wangu. Hadi nilikuwa naambia hadi life. Mimi na kushinda kuliko nimehangaika hangaika hapa na nyinyi. Mimi siku moja ndajua peleka mahali ni watupe. Ni ukuja na shika do. Napata tu kama 200 hivi kaa nimefua nguo. Nawaambia twendeni hivi. Tu enda tunaenda tunaenda naenda na kaa mahali. Nawaambia je, kaeni hapa niende nichukue kitu pale kwa duka. Mtoi wangu niangalia Titus. Mtoto wangu anza kumwaga machozi. Ananionyeshaje? Wallahi mam, umekuja hapa kututupa. Mam usituache. Mam, si nilikwambia siku moja Mungu atatufungulia barabara. Hata kama tunatesekanga hivi, siku moja Mungu atatufungulia barabara. Na akitufungulia barabara mam, kila kitu itakuwa iko sawa. Na nikienda shule, juu natamaningi kusoma, ile siku yenye najienda hivi shule, mam, ndakujengia nini? Ndakujengia nyumba. Hii mambo ya kushinda ati tumehangaika ati mara tumezunguka kila mahali ati tukitafuta mahali pa kulala. Mungu atatubariki. Juu mimi hadi nikimtoi wangu hata apate hata kama nikamchele kadogo hivi akikula lazima nimuambie, ambia Mungu asanti. Mtoi wangu hadi ashazoea, akilala lazima aombe, akikaakaa akikula unasikia je, asanti Mungu na leo nimeshiba. Juu yenyewe ule mtoi wangu hadi kuona chakula ni kama miujiza.
Nduta, drugs, are you addicted kwa madawa ya kulevya ama unatumianga time unajua kimeumana? Wewe uko na ile uraibu wa madawa ya kulevya?
Mi natumianga sasa niko na stress.
Na si kitu ambayo ni lazima utumie.
Si lazima. Yaani sasa nimeona enyewe stress imenishika. Sasa hadi nashindwa ndafanya nini? Ndio naona tu nameza tu ile dawa, yaani najisikia tu niko dunia yangu. Unaona? Naangalia tu hivi watoi wangu na mimi nasemanga hata shida nigongeaje, Mungu wako na watoi wangu sitawahi waachilia.
Wow. Wow. Nduta, una feeling kutoka ghetto?
Na mimi najua siku moja Mungu atajanitoa ghetto.
Unaamini?
Naamini.
Imani yako leo hii na ikakuponye. Imani yako leo hii na ikadhihirike kwamba Mungu yupo, anaweza kugeuzia maisha kwa wakati wowote. Right? Kitu cha kwanza umenipea pia mimi tumaini kwenye maisha kwamba Mungu yupo na anaweza badilisha maisha, okay? Asante sana Nduta kwa kuweza kushare na sisi story yako na pole sana kwa life ambayo unapitia ndani. Kitu cha kwanza, mwaminie Mungu. Jinsi unamwaminia, amekuwa na wewe, amekulinda, amelinda watoto wako. Alright? Na kitu kingine ambacho nitakwambia pia, zidi kuomba, zidi kujiombea jinsi unavyompenda Mungu. Na ikafika point maybe unataka kukua na kanisa la kwenda kushiriki, enda kwa kanisa ambalo linafunza mafunzo ambayo ni ya ukweli, kanisa ambalo linafunza mnaenda kusoma Biblia au kama ni mambo ya Uislamu wanasoma Quran ambayo ni ya ukweli, right? Enda ushiriki na wao, jua kwamba wawili watatu wanaposhikana, jua kwamba basi pale Mungu yupo, right?
Yeah.
So nakutakia kila laheri kwenye maisha yako na mtoto wako. Kitu ambacho ndaacha nikukwambia ni kwamba Mungu anakupenda. Sawa sawa.
Amen. Yeah.
So Nduta, saa hii wewe kwa mtu ambaye anakutazama, nini ambacho unaweza maybe sema mtu kama anakuona na unaweza maybe taka, anaweza taka kukupromote kidogo, hata kama si kubwa ile kidogo, nini ambacho wewe unaweza taka?
Mimi kitu ya kwanza yenye naweza taka ni mtu mwenye nisaidia huyu mtoi wangu aingie shule. Juu mtoi wangu kitu ya kwanza, kitu yenye anatamaningi ni kuingia shule. Ya pili, mi sina mahali naweza ishi, ati mahali naweza sema ati hii place ni yangu, ndaingia ati nifungue mlango, niko kwa wenyewe, niko chini ya ule. Sasa hata akisema hata kwake leo sitadauzi, sitalala. Unaona?
Hivyo tu. Na mtu mwenye bado pia anaweza shikwa na roho aniki hata kama ni kakazi kadogo, naweza sema asanti.
Wow. Pia ukipata job utashukuru mahali penye utatafutia watoto wako.
Ndashukuru sana. Juu unaona nikipata kazi ile mind ya kurudi kwa street, kustrip, kutumia bado zile madrugs itanitoka.
Oh.
Sasa nianze kuconcentrate na nini, na kazi yangu na watoto wangu. Ati nimetokea hivyo kazi, nimekuja nimechukua mtoi wangu shule, nimekuja nimefungua nyumba. Naweza sikia roho yangu vizuri sana.
Ukipata kazi utakuwa mwaminifu?
Sana.
Uko na ID?
Eh.
Umesema ukipata kazi utakuwa mwaminifu.
Eh.
Watu wangu kwa sasa wanakuwatch na kuna mtu saizi anataka kukupea kazi. Kuna mtu saizi naona ako mahali anakuona anataka kukupea kakazi kidogo ambako utasaidia ule mtoto wako, utasaidia wale watoto wako, na pia wewe mwenyewe utajisaidia. Na kuna mtu pia maybe anafeel anaweza taka kukusaidia nyumba, upate mahali pa kuishi, utoke kuishi kwa wenyewe, manake umepeleka mzigo kwa wenyewe, alright? Nataka utupe nambari yako ya simu alafu na majina kamili ambayo tutapata ile nambari ya simu.
Ni 0712 29 89 53.
Rudia tena.
0712 29 89 53.
Italeta majina
Francis Muthoni.
Francis Muthoni.
Eh.
Asanti sana Nduta, Mungu akubariki na pole sana kwa yale ambayo umepitia ndani katika umri wako, kuweza kumake sure tu kwamba watoto wako wana survive, pia wewe mwenyewe una survive, haijakuwa rahisi, alright? To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu Nduta akiweza ku narrate story nzito, hadithi kutoka mitaa ya mabanda. Imekuwa so amazing. Kama uko na uwezo na unafeel kwamba unaweza taka umemsikilia huruma kwenye story yake, nambari yake ya simu ndio hiyo nimeweka hapo kwa kona. Itakuwa so amazing kuweza kumsupport kwa njia moja au nyingine, maanake kwenye Tales Family sisi tuko hapo kuweza kubadilishia hawa wasichana maisha. At the same time, not only financial support, sometimes talk to them, counsel them. Wengine wanahitaji marafiki, wengine wanahitaji mtu wa kuongoza, wengine wanahitaji mtu wa kuwashika kwenye maombi, kuwaonyesha njia ambayo ni nzuri. So bila shaka nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale na itakuwa so amazing. Asanteni sana. Pia nawaomba jamani, niko na event pale Turkana, masiku zimeisha, till number iko pale juu ambayo tumekuwekea. Unaweza tuma kitu kwa ile till ambayo unaiona pale kwa kona pale juu, na kama pia uko na kitu maybe unataka kuongea na mimi, nambari yangu ya simu ni 07 48 12 45 97. Nambari ya simu ni 07 48 12 45 97. Majina kamili ni Titus Lusega. Kama uko Kenya, kama uko diaspora, pahali popote pale ulipo, unaweza tutafuta na itakuwa so amazing. Kwa kweli leo hii imekuwa hadithi yake Nduta akiweza kunarrate maisha yake, na ameweza kutuachia pia nambari yake ya simu ambayo nimeweka pale kwa kona. Ukitaka kumsupport, ukitaka kusimama naye kwenye hii safari itakuwa so amazing. Asanteni sana, make sure kwamba una subscribe na like na comment, alafu na make sure kwamba hizi stories zina flow. Tukutane kwenye next episode, all the way from mitaa ya mabanda. Kwa heri.